Mama yetu Mama Victoria Kazinja anayo sadaka ya shukrani. Basi wakati huu nimkaribishe ili aweze kumshukuru Mungu. Karibu mama yangu Mama Victoria Kazinja. Karibu, karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kila sababu ya kushukuru na kusifu Mungu aliye ananitetea, ananisimamisha. Siku 4 iliyopita nilipata taarifa kwamba dadangu yupo katika maututi. Sijaamini, nimeona kwenye kitandani, kwenye video call wamenipigia video call. Kitu cha kwanza Mungu akanipa wazo nimpigie simu mamangu wa kiroho, Mama Bishop Rose Mgeta. Nikampigia simu, ilikuwa haipatikani. Kapiga tena mama mwenyekiti, kapokea simu, sema ataniombea. Baadaye tena roho yangu hajatulia, nikatuma meseji kwa mama, kamwambia mama, mwombee dadangu. Katuma, hajapita. Baada ya risali moja napokea video call tena ya kusema dada hayupo tena. Kachanganikiwa, ninanena kwa lugha, ninazunguka chumba kizima nikiwa simu nimeshika, sielewi ninafanya nini. Kwa nini ninalia kwa ajili ya hiyo kifo? Ni dadangu, lakini tulikuwa tumekulia kama mapacha, tulikuwa tunakwenda pamoja shuleni. Yeye ndio dada alikuwa ananitetea, nilikuwa ni mpole. Watoto wa shule nini unafahamu, ni wachokozi, wakinifinya wakinipiga na kuja kunitetea. Tunatembea pamoja, tunakula pamoja, tunacheza pamoja, mpaka tukaachana wakati nikapata kwenda college. Katika tumbo la mamangu mimi ndio wa kwanza nimepokea Bwana Yesu. Baadaye huyu ndio dada ndio amepokea Bwana Yesu. Kwa hiyo sisi wawili tulikuwa kama askari katika nyumba ya babangu. Dada kila mara nikipiga simu ananiambia, ndugu wangu, nina hamu ya kuona, utakuja lini? Kasema subiri nikamate vizuri pesa ndio nitakuja. Hata wiki iliyopita akaniuliza hiyo hiyo, kwanza labda nije, nakuwa nauli shilingi ngapi? Kasema 60,000 Indian rupees. 60,000, subiri pension yangu niweke yote, ikifika 60,000 nitakuja. Alikuwa na hamu ya kuniona, lakini hajafika siku. Kanisa, nikuambie kitu cha kufa kwake dadangu, sio kwamba alikuwa na afya mbaya, depression. Iye vijana, mpendeni mama zenu. Ana watoto wanne, watatu wa kiume, mtoto wa kike. Wakati nikapata anauma sana, napigia simu kila moja. Mtoto mmoja ninasikia amemwambia kuna mlokole mwenzetu ni ndugu wa mbali, lakini ameokoka sana. Nikampigia Sunil, hebu naomba msaidie, wako wadada wawili tu ndani ya nyumba, mbona sioni watoto wake waje washughulike wakati iko kwenye maututi. Mtoto mmoja anamwambia eti akituma 100,000 ndiye atakuja kuhudumia. Mtoto nyingine anamwambia mamake ni mchawi, hataki aingia ndani ya nyumba yake. Mtoto nyingine yupo tu anazunguka zunguka, hana kazi, amekuwa kama pagani, anaabudu miungu ya pagani. Mtoto wa nne wa kike anasema, anti, siwezi kwenda, mume wangu amenikataza, nikienda nisirudi tena ndani ya nyumba, na ananiambia kwa sababu yeye hana kazi, she's a housewife. Yani ninalia kueleza nini vijana, lazima nimesema niende nitoe shuhuda. Shuhuda hii nisieleze kwamba pende mamako na babako wakiwa hai. Mama yetu alikuwa anasema, hayati marehemu alikuwa anasema, kama unataka kuonesha upendo niletea nikiwa hai, alikuwa anasema yule mama. Sasa ninashangaa wote wanne walikuwa wanazika, nimemwambia uonesha live kwenye video, wote wanne wamefika jamani kwenye mazishi kuzika, ndio wanakuja. Nimelia, it is not yani.
Nimelia kwa ajili ya ukatili wa watoto. Wache kupenda pesa, wache kupenda mafanikio ya mzazi. Pende mamako alivyo. Yule kijana alio nasema mamake ni mchawi, akapata degedege wakati alikuwa mdogo. Mamake amemhangaikia, kwa hiyo hajaendeleza sana, amesoma mpaka darasa la 6, akawa taxi driver, akafanikiwa wakati akaoa. Mamake ndiye akamsomesha mke wake BSc nursing mpaka akapata masters. Mamake alikuwa anatuma hela, hela yake ilikuwa si ya uchawi. Mama ndiye amekuwa mchawi. Jamani, ninaomba vijana, pendeni wazazi wenu. Sio hiyo tu, ninataka kuambia kitu kingine hapa.
Amen.
Baba yetu wa mbinguni, mpende baba yetu wa mbinguni. Maanake vijana haukamatiki katika kanisa la Mikocheni "B". Kisema njoni kwenye wamama chama, hauonekaniki. Watakuja wakati wanataka kusherekea siku ya harusi yao.
Amen.
Kama hao watoto wa dadangu anasema nitumie laki ndio nitumie ada za mtoto wangu lakini majukumu amekuwa mchawi. Naomba jamani, vijana, ninakuambia, ninakuonya,
Kabisa.
baraka hupati ukiwa huyu alikuwa anasema, unaimba, unaomba, unakuja kanisani Jumapili tu, Jumapili na Jumapili. Mimi ninaona mimi mara nyingi kwa sababu ya afya yangu ninakwendaga kunywa maji, kula kitu. Nikiona vijana hawakai ndani ya kanisa. Mtami anasema, ndugu Mtami anasema, jamani, ibada imeanza, njoo ingieni kanisani. Ninakuomba mpende Baba wa mbinguni kama jinsi unapenda na wazazi wako.
Amen. Amen.
Bwana abariki.
Amen. Amen.
Mama, nikwambie, nimeshasahau. Wakati nilikuwa ninazunguka, wakati nikapata taarifa kifo cha dadangu, nikwambia mama sijui amefungua simu, akaniombea. Mama Kazinja, nikuombee. Kasema sawa. Jinsi sijui alikuwa katika ile maombi, ilikuwa kuna smaku ya upako ile, kama nilikuwa ninataka kuwa kama kichaa, manake siele ninazunguka ndani ya nyumba, nilikuwa peke yangu, sijampa taarifa mtoto wangu Godfrey, hata sifa iko hapa na pale tu, sijampa taarifa. Niko na binti wangu aliona nisaidia kazi, ninazunguka na simu tu, ninazunguka, lakini sauti ya mama mwenye maombi ilikuwa na msmako wa kutoa ile kwa kuvuta. Najua smako anavuta chuma eh? Hata kama ni nzito navuta tu.
Amen.
Mama, Mungu akubariki.
Amen. Amen.
Watu wakama wanakudharau, ninamwambia leo katika maombi ya huyu mama, jinsi nimeponeka, Mungu ndiye anajua.
Amen. Amen.
Bwana ametuma mamangu wa kiroho.
Amen. Amen.
Mimi ni mzee lakini bado ni mamangu wa kiroho. Akafanya kazi kubwa. Roho Mtakatifu amemtuma huyu mama ili aniombee. Katika hiyo maombi kuna kitu kama inaondoka ile uchungu na kuchanganyikiwa, kama kichaa. Nimekuwa kama kichaa, I'm telling you. Sio nina act, lakini nilikuwa kama kichaa.
Amen.
Lakini ile hali ikaondoka, ikaondoka.
Hali ile ikaondoka, alikuwa kama kichaa.
Sasa sio hiyo, tunaomba nieleze upendo wa kanisa hiyo. Hajafika akatuma wa mama mwenyekiti, akaja ana tem na lista wote wakaja wakanifariji. Unajua, nimeona katika uwepo wa watu wa Mungu kuna roho ya faraja. Mama, Mungu akubariki kwa kutuma kanisa.
Amen. Amen. Asante sana, asante. Amen.
Naomba jue upendo wa kanisa hili. Nakuja watu wachache kanisani, lakini unakosa baraka nyingi. Nimefaidika. Unajua, mimi nimeanza muda mrefu hapa, lakini sitoki.
Ijapo sionekani mara nyingine kwa ajili ya afya au mara nyingine na shughuli, lakini mama, mimi niko na nini.
Amen. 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 Sijui una kitu cha kuongea binti yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina. Nashukuru sana kwa maombi yenu ambayo mmetuombea. Wengine hatujawaona kwa macho, lakini najua tuliungana na ninyi kiroho. Mahali popote mnapokuwa mkiomba, usisahau kumwombea jirani yako, mshirika mwenzako.
Amen.
Kwa namna yoyote mwambie Mungu, mkumbuke aliye safarini, mkumbuke anayeumwa, mkumbuke anayefiwa. Hayo maombi yanamfikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante sana mama na mama mwenyekiti na wote ambao mmetufikia nyumbani. Amen.
Amen. Mungu awabariki sana. Pigie Yesu makofi mazuri kabisa.
Gani mimi nitamtolea Bwana wangu ila roho yangu tu. Zawadi gani?